Naam, shalom shalom, karibu tena katika kipindi kizuri kipendwa cha Manukato ya Sifa, tunapopata wasaa mzuri wa kusogezea neno la Mungu na simulizi mbalimbali katika kitabu takatifu cha Biblia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili Mungu wa mbingu na nchi pia akubariki. Leo tutakwenda kumwangazia Mfalme Yosia ambaye ni historia ya Yuda inamwelezea ni mfalme aliyetawala akiwa na umri mdogo kabisa wa miaka 8 na alimpendeza Mungu katika kipindi chake cha utawala. Yosia alilisi utawala akiwa mtoto wa miaka 8 tu kutokana na uuaji wa baba yake, akatawala miaka 31 kuanzia mwaka wa 641 mpaka mwaka wa 609 kabla ya Yesu. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 wakati alipofanywa kuwa mtawala wa Yuda. Alikuwa mfalme mwema aliyempenda Bwana. Alitaka kuwasaidia watu wake wa Israeli kumtii Bwana na kuacha kuabudu sanamu. Yosia alipokuwa mkubwa, yeye na watu wake, alianza pia kukarabati hekalu na kulirembesha tena. Wakati watu wakifanya kazi katika hekalu, Hilkia kuhani mkuu ambaye alikuwa yupo katika utawala wa Yosia, Hilkia alikuwa ni kuhani mkuu, akapata kitabu cha sheria chenye hati ndefu kama ya zamani ambayo ilikuwa na maandiko matakatifu na kuipeleka kwa mfalme Yosia, ambapo mfalme Yosia alimwambia Hilkia amuulize Bwana alipaswa kufanya nini baada ya kupata hizo hati ndefu zenye maandiko matakatifu. Hilkia na watumishi wa mfalme walimtembelea Hulda. Huyu Hulda alikuwa ni nabii mke, kiongozi mwaminifu aliyeongozwa na Mungu. Alisema Bwana alifurahishwa na Yosia kwa sababu alikuwa akiwasaidia watu kutii. Bwana aliahidi kwamba mfalme Yosia angeishi katika amani. Hii ni baada ya utawala mzuri wa mfalme Yosia na baada ya Hilkia ambaye alikuwa ni kuhani mkuu kupata huo waraka mrefu ambao ulikuwa na maandiko matakatifu, baada ya kwenda kwa Hulda ambaye alikuwa ni nabii mke ambaye alikuwa ni kiongozi mwaminifu aliyeongozwa na Mungu, ambapo majibu yalitoka kwa huyo nabii mke kwamba Mungu alisema kwamba alifurahishwa na uongozi wa Yosia kwa sababu alikuwa akiwasaidia watu kutii, na Bwana aliahidi kwamba mfalme Yosia angeishi katika amani. Mfalme Yosia alitaka watu wake kushika ahadi zao kwa Bwana. Aliwaomba washerekee Pasaka ili iwasaidie kukumbuka jinsi Bwana alivyoachilia uhuru wa Israeli miaka mingi iliyopita huko Misri. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 35 mstari wa kwanza hadi wa 19, habari hii utaiona. Kwa miaka 13 tu, mwaka wa 622 mpaka mwaka wa 609 kabla ya Kristo, Yosia alifanya urekebisho wa kidini kuanzia Yerusalemu hadi kwa mabaki ya Waisraeli wa kaskazini, akizuia watu wote wasiabudu miungu mingine wala wasimtolee Mwenyezi Mungu sadaka nje ya hekalu la Yerusalemu. Haya ni mambo makubwa ambayo aliyafanya Yosia baada ya kurekebisha mfumo mbaya wa utawala uliopita na kuwarejeza tena taifa la Israeli na watu wa Yuda kwenda tena katika hekalu la Mungu ili kumwabudu Mungu na kumtolea huko dhabihu za kuteketezwa, utofauti na mwanzo ambapo aligeukia miungu migeni ambayo ilikuwa ipo kipindi cha utawala baba yake ambaye pia alikuwa ni muuaji. Kipindi hicho mji mkuu wa Ashuru uliangamizwa kama alivyotabiri kwa furaha nabii Nahumu mwaka wa 612 kabla ya Kristo. Lakini Yosia alipokufa vitani kabla ya wakati, mambo yakaharibika haraka sana, kwa sababu urekebisho ulitokana zaidi na juhudi zake binafsi, mbali ya kuungwa mkono na watu wachache kama nabii. Ili tuendelee kukupa simulizi zingine kede wa kede, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili upate mwendelezo mzuri wa kisa hiki.